Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi hiyo siku ya Kiyama. Na baada ya hayo tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema. Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukua fursa hii ya kuendelea kukumbushana kunako kitabu chetu ambacho kinaitwa Ad-Da'u wa-Dawa'u, dawa, ugonjwa na dawa, ugonjwa na dawa. Na tukazungumza ya kwamba magonjwa yako na aina mbili. Kuna yale magonjwa ambayo unayahisi ndani ya mwili wako, kama ni maumivu utahisi maumivu na kuendelea. Kichwa kikikuuma utahisi maumivu. Na yapo yengine magonjwa ambayo hata uende kwa daktari, daktari hawezi akayaona. Nayo ni magonjwa ya maasi. Maasi anayoyafanya mwanadamu. Hata uende ukapite kwenye scanner, hawawezi wakaona kwamba uko na madhambi fulani. Hawawezi wakaona hilo jambo. Kwa hiyo kitabu chetu hiki kinatuelekeza namna ya kupambana na magonjwa haya, namna ya kutibu magonjwa haya. Na yale ambayo tumekwisha tanguliza kama katika mlango wa kukumbushana ili yabaki kwenye vichwa. Moja, likulli da'i dawaun illa alhirab, kwamba kila ugonjwa uko na dawa isipokuwa ugonjwa gani mzee? Uzee. Uzee hauna dawa. Ukizeeka umezeeka. Unasubiria siku zako za kwenda kuonana na Allah. Hatujasema hivyo na maisha kwamba eti wazee tu ndio wanakufa vijana hawafi. Kila mtu yuko na wakati wake maalumu ambao Allah kampangia. Lakini uzee hauna dawa. Mbili, aljahlu da'un wa shifa'uhu as-su'al. Ugonjwa na ujinga ni ugonjwa. Bimaana kutokujua ni ugonjwa. Dawa ya kutokujua ni kufanya nini? Kuuliza. Kama haujui unauliza. Kama Kiswahili anasemaje, chutazi urabaza. Nukta ya tatu tumeona kwamba al-Qur'anu shifaa'un min kulli da'in. Qur'ani ni tiba ya kila ugonjwa. Qur'ani ni tiba ya kila ugonjwa. Nne, ad-du'a min aqwa al-asbabi fi daf'i al-makruh. Dua ni katika sababu kubwa za kuziwia matatizo. Dua ni katika sababu kubwa za kuziwia matatizo. Tano, min asbabi ijabati duai ijtinabu almuharramat. Miongoni mwa sababu za kujibiwa dua ni kujiweka mbali na mambo ya haramu. Ukiona kila siku unamuomba Allah dua lakini haupati majibu, basi kaa chini ujichunguze kwanza, hivi kuna haramu ninakulaga? Jichunguze. Kuna mtu nishawahi kumdhulumu mpaka dua zangu Allah sizipokei? Jichunguze. Je, matendo ninayoyafanya mimi ni ya haramu, yanamridhisha Mola? Kadhalika katika sababu za kujibiwa dua ni mtu au ijtinabu dua min al-udwan, kujiweka mbali na dua za uadui.
Kujiweka mbali na dua za uadui. Mtu ameshana kidogo na mke wake anaikaa ndani ya msala, iwe Allah nakuomba unijalie mimi na huyu mke wangu fi dunya wal akhirah tusiongeaje. Hiyo dua shekhe haiendi. Ewe Allah naomba unijalie mimi na mzee fulani tusiongeaje duniani mpaka akhera, na wala tusikutananage mimi na yeye hata barabarani. Hiyo dua shekhe unabaki nayo wewe mwenyewe, haiendi. Kwa nini? Kwa sababu imo uadui. Kadhalika katika sababu za kuto kujibiwa dua, adamul khushu'i fi dua, kutokuwa na unyenyekevu katika dua. Mtu uko unaomba dua, ukisikia fujo barabarani ushageuza shingo unatazama kule nje kuna nini. Ukisikia watu wako wanapigana kelele umeshakimbia huko unaenda kutizama, au eti unarudia tena kuja kuomba dua. Haiji. Dua inabidi uombe kwa unyenyekevu, kwa ikhlas, kwa utulivu wa hali ya juu. Kadhalika katika mambo ambayo tumekwisha soma kwamba ad-du'a min anfa'il adwiya, kwamba dua ni katika dawa zilizokuwa na manufaa zaidi. Hata kama utaumwa kichwa au ukaumwa malaria, ukaenda kwa daktari akakuandikia vidonge vya malaria, haijakatazwa kutumia vile vidonge vya malaria na huku huko unamwomba Allah akuponye. Haikatazwi. Unatumia vile vidonge na huku unamwomba Allah akuponye huyo ugonjwa ulio nao. Yaani unachanga dawa mbili. Unachanga dawa hii yenye tumezoea na unachanga pia na dawa ambayo tumefunzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika yale ambayo tumekwishaona, tumeona kwamba dua na makadara viko na hali tatu. Dua inapambana na makadara, dua ikishinda makadara, makadara yanakuwaje?
Unabadilika.
Yanabadilika. Makadara yakishinda dua, makadara yabadiliki. Pakiwa hakuna chenye kinashinda chenzake, vitabakiaga vinapigana hivyo hivyo mpaka siku ya kiyama kitasimama. Hakuna chenye kitabadilika. Haya. Kadhalika katika mambo mengine ambayo inabidi mtu kuyazingatia, min anfa'il adwiya al-ilhahu fi du'a. Katika dawa zenye manufaa zaidi, kung'ang'ania kwenye dua. Kung'ang'ania kwenye dua. Ukiomba dua ishupalie hiyo dua. Mfano, hivi mzee wangu tunakutanana barabarani na kuomba hiyo kofia yako. Unaniambia hii kofia yangu kwa kweli mimi ninaipenda. Kisha ninakwenda zangu. Kofia hiyo utainipa au utainipa?
Ah, sitaikupa.
Au utainipa. Lakini leo tunakutanana na kwambia mzee, hii kofia yako mimi nimeipenda. Naambia kwa kweli kofia naipenda, siwezi nikakupa. Baada ya siku mbili tunakutanana, mzee, kwa kweli kofia yako hata kama unaninyima mimi kofia naipenda sana, naiomba uinipe. Ah, nishakwambia siwezi nikaikupa, nikaenda. Baada ya siku tena tukakutana na mzee, hii kofia mzee, mzee hii kofia mzee. Nikaenda tukakutana tena, mzee, hii kofia yako hii. Mwisho wa mwisho utafanya.
Utatoa.
Utatoa. Kwa hiyo na Allah ni hivyo hivyo. Ng'ang'ania dua. Sio uko na shida shekhe, maisha yamesha kupiga. Leo nawaambia wewe Allah, hakika mimi nimesumbuliwa na matatizo ya maisha. Si umeomba leo kwenye hii sala, wala haurudi tena kuomba hiyo dua, unaisahau moja kwa moja. Mtu anakuambia unaombaga tu, nishagawahi kuomba, umeshagawahi ukaiacha, una nayo muhimu, maana sio kitu kizito kwako. Ewe Allah, naomba usinifishi, bado sijaenda Maka kwa hiji. Hiyo siku umeomba ndio mwanzo na mwisho, hujarudia tena kuomba hiyo dua. Awa mzee, ushagawahi kuomba hija? Yeye nishagawahi kuomba. Hapana, nishagawahi. Kazana kila siku ndani ya ibada. Allah, ni sifi sijaenda katika nyumba yako tukufu. Allah, ni sifi sijaenda katika nyumba yako tukufu. Allah, ni sifi sijaenda katika nyumba yako tukufu. Allah atakupa. Kwa hiyo kung'ang'ania, kushupalia dua. Na wala Allah hatakwambia kama gisi wanadamu wanakwambia. Mwanadamu atakwambia wanauja jamani mshupavu. Allah hatakwambia hivyo. Lakini shupalia dua. Ya unajua uko na misukosuko yako, shupalia. Mtu hauna kazi, umikale ndani ya sala, ewe Allah nijalie nipate kazi.
Hapo ndio umeshamaliza, urudi tena kuomba. Ukiuliza nishagawahi kuomba, Allah akitaka atanipa. Maanake kama hakutaka
Hakuna cha kugeuza.
hakuna, kama hakutaka maanake hatokupa. Ile mtu anakuambia ukitaka utanipa na kama hukutaka usinipi. Usifanyage herere ya kumwambia hivyo Allah. Usifanyage kosa ukamwambia ewe Allah, ukitaka utanipa maisha mazuri, ukitaka utaninyima maisha mazuri. Sheikh, utaenda kuyakosa kweli. Maisha mazuri utaenda kuyakosa. Utaishi dhalili katika hii dunia. Unamjaribu Allah, ukitaka utanipa, ukitaka utaninyima. Haiwezekani Sheikh. Wewe mshupalie Allah. Allah utanipa, sina mwingine wa kumuomba, ni wewe tu. Na kama unajua pako mwingine nielekeze kwake. Hakuna, ni wewe tu ndio utanipa. Mshupalie, Allah atakupa. Haya. Hayo ni mambo ambayo tumekwisha soma. Ama leo darasa letu tuko na asbabu adami istijabati dua. Sababu ambazo zinapelekea dua zetu hazijibiwi. Na uhakika humu ndani, sio sisi wote, miongoni mwetu kuna watu washagaomba vitu lakini bado hawajapataga majibu. Ila anajiuliza kwa nini sijibiwi? Kwa nini sijibiwi? Leo ndio utajua. Kuna watu ndani Sheikh washagaomba Marekani miaka na miaka hawajawahi kujibiwa. Lakini hawajui kwa nini hawajibiwi. Wapo Sheikh, akilala akiamka Marekani. Ukimwambia wale nisikuonagi kwangu, jibu lake linakwambia ni Umarekani unanizuia kuingia. Sizo kauli zipo Sheikh. Ni Umarekani unanizuia kuingia, ingekuwa hata umenizuia Marekani. Yaani maana yake akilala kiota Umarekani, akilala kiota Umarekani. Anaomba kila siku ila hajui kwa nini sijibiwi. Sasa tunaenda kuona sababu za mtu kuto kujibiwa dua zake. Sheikh anasema wa min al-afati allati tamna'u tarattuba athari du'a alayhi, miongoni mwa maafa, majanga au matatizo ambayo yanaziwia upangiliwaji wa athari za dua kupatikana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea dua za mwanadamu zisijibiwi, Sheikh anasema an yasta'jila al-'abd wa yastabti al-ijaba fayastahsir wa yad'u ad-du'a. An yasta'jila ad-du'a, an yasta'jila al-'abd, mwanadamu kuwa na pupa, mwenye kuomba dua kuwa na haraka. Yaani kuna mtu anaomba leo anataka leo leo majibu yapite. Si wako hao? Yaani mtu anaomba leo anataka kesho amke amepata majibu. Ukiomba na hiyo nia kamwe hautopataga majibu. Kamwe hautopataga majibu. Bi maana mtu kufanya haraka na kuona kwamba majibu yamechelewa, sawa? Fayastahsir, akaingiwa na uvivu, wayadau dua, akaacha kuomba. Kuna mtu anaomba Sheikh, mwezi mzima yuko anaomba hapati majibu. Baada ya mwezi, kwa kweli kama ni sababu nishafanya, Allah naye ameona nia yangu, naacha, sirudi tena kuomba. Haurudi tena kuomba, haupewi Sheikh, haupewi. Kuna wakati unaweza ukaomba kitu Sheikh, kumbe Allah ashakuandikia. Ukishakiomba hicho kitu mara 100, ile mara 100 ndo anakikupa. Na wewe unaomba unafika mara 99, eti nimechoka na hewa. Unakosa Sheikh. Kwa hiyo usiwe na pupa. Wala usifikiri kwamba nishaomba sana sijajibuaga wallahi. Kama tena neno letu ni kama ni sababu nishafanya. Unachoka Sheikh. Miongoni mwa sababu za dua kuto kujibiwa ni kufanya nini? Pupa. Yaani unataka ukiomba hapo hapo upate. Ukiomba hapo hapo upate. Sio hivyo Sheikh. Sio hivyo, inabidi uwe na subra. Sheikh anasema hivi, Wa huwa bimanzilati man badhara badhara. Dua ni mfano wa mtu ambaye anayootesha punje ya muhindi au maharage. Ukachukua kale kambegu kamoja ka muhindi ukakaweka ndani ya udongo kwenye ardhi, leo leo kanatoa mihindi. Patafanya nini kusema mihindi itoke? Ni subra, itachukua muda. Kwa kipandwa chochote utakachokipandikiza kwenye ardhi utachukua muda, sio hiyo siku utakipata. Na dua ni hivyo hivyo. Usitegemee kwamba unaomba leo eti leo leo majibu yanakuja. Sio hivyo Sheikh, sio hivyo. Subra. Au gharasa gharsa, au mtu akachukua kipande cha mti akakiweka kwenye ardhi, leo leo kitafika kinaota? Haiwezekani. Kwa hiyo na dua ni hivyo hivyo. Ukiomba leo sio leo leo Sheikh. Unaweza ukakaa mwaka mzima hujapata majibu. Kinachohitajika ni subra. Faja'ala yata'ahaduhu wa yasqihi. Wakati unapootesha mbegu yako katika ardhi, faja'ala yata'ahaduhu, anaanza kuwa anaifuatilia ile mbegu. Nadhani hivyo. Leo unakuja shambani, unapasafisha, unapatengeneza vizuri, ile mbegu unaiwekea mazingira mazuri, wayasqihi, anaimwagilia mwagilia maji ili yote vizuri. Na dua ndio hivyo hivyo Sheikh. Leo umemwomba Allah dua. Ewe Allah, nakuomba uniruzuku kitu fulani. Baada ya hii dua yako fanya vitu, weka mbolea Sheikh. Toa sadaka, fanya mambo ya kheri, watembelee wagonjwa. Huenda hayo unayoyafanya mazuri yanaweza kuwa sababu Allah akasema huyu mja wangu anafanya kheri, acha nimjibie dua yake. Lakini wewe unamuomba Allah, baada ya kumuomba, yani huko msikitini, ewe Allah, ninakuomba unijalie niwe mtu mtulivu sana. Unafika pale nje mtu tu anajikukwako kwenye mguu. Sheikh, matusi yote ya duniani unamfururiza. Ile dua inafanya kazi gani? Dua inafanya haina nafasi Sheikh. Haina nafasi. Kila siku watu tuko ndani ya sala, unamsikia mtu anakuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, na wala sio njia ya wale uliowakasirikia, wala njia ya wale waliopotea. Mwanadamu umekaa ndani ya sala. Hili neno nenda kusema kila mtu afike anachunguza, je, sala yangu kweli na kuaga nasimama mbele ya Allah kama jinsi Allah anavyotaka? Uko ndani ya sala, ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka. Baada ya sala ukifika nje unaenda kupigana. Ihdina siratal mustaqima, baada ya sala ukifika nje unaenda kutukanana na mtu. Ihdina siratal mustaqima, baada ya sala ukifika nje unaenda kuiba. Ihdina siratal mustaqima, baada ya sala ukifika nje machafu yote ni ya kwako. Hiyo ihdina siratal mustaqima utaipataga wakati gani? Kuna mtu leo kuna miaka zaidi ya 60 yuko anasali. Sawa? Kusali kwake kila siku ndani ya sala anasema ihdina siratal mustaqim. Lakini mtu huyo ni mtu wa maasi. Bimaana hili neno lake halijambadilishaga hata siku moja. Kuonesha kwamba vile sala yake bado ingaliki na mapungufu. Mtu ambaye sala yake iko vizuri, imekamilika sawa sawa, hautomuona katika maasi. Labda itokee leo binadamu, lakini sio mtu mwenye kuishi katika mambo ya maasi. Kwa hiyo inabidi watu kuzichunguza nafsi zetu. Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anaifahamu nafsi yake. Kila mwanadamu anaifahamu nafsi yake. Walau alqa ma'adhira. Japo ukimwambia we ni hivi na hivi ataleta udhra, ndio ni hivyo kweli, lakini unajua mimi kama unaona ninasali vile nina matatizo, yani udhra zikosagi Sheikh. Ama anawajua viumbe vyake. Walau alqa ma'adhira.
Hata ukimwambia makosa yake atatafuta tu sababu za kujitetea, hakuna mwanakubali kosa. Kwa hiyo tujichunguze. Sheikh anasema falamma istabta'a kamalahu wa idrakahu tarakahu wa ahmalahu. Falamma istabta'a kamaluhu wa idrakuhu tarakahu wa ahmalahu. Pindi mwanadamu yule mmea wake anauotesha unapochelewa kutoa matunda, yule mwanadamu akachelewa kunufaika na yale matunda, tarakahu, anafika analitupilia lile shamba, analipuuzia. Ukimuuliza anasikia lile shamba lishanikula pesa nyingi sana, na wewe kama utaweza nenda ukapambane nalo. Na kwenye dua hivyo hivyo, mtu anaomba dua hapati majibu, nimechoka wala inatosha, acha nifanye mambo mengine. La, sio hivyo Sheikh, usichoke, usichoke. Khasatan milele na milele, katika dua zako zote, katika dua zako zote wewe Muislamu, usichokagi kuwa unang'ang'ania dua ya kusema Allahumma inni as'aluka husnal khatima, ewe Mola wangu hakika mimi nakuomba mwisho mwema. Katika dua zako zote ng'ang'ania hii dua sana mpaka kufa kwako isitokagi ndani ya dua zako. Allahumma inni as'aluka husnal khatima, kwa lugha yoyote utakayoweza. Ewe Mola wangu hakika mimi nakuomba mwisho mwema. Sisi wote msikitini hakuna mwana anajua atakufaje. Sisi wote hakuna mwana anajua mwisho wako utakuwaje. Mwisho wako unaweza kuwa mbaya, mwisho wako unaweza kuwa mzuri. Kumbe usichoke. Kadhalika ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kugeuza nyoyo za watu, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Leo unaweza ukalala uko Muislamu shekhe ukaamka umeritati. Leo unaweza ukalala umejitakasa kwa Allah, umefanya tauba ukasema mimi Allah najiweka mbali na maasi. Kesho ukaamkia kitu cha kwanza ukaanzana nacho, ukaanzana na maasi. Kwa hiyo tukumbuke dua. Dua ni kitu, dua ni silaha kubwa ya mwanadamu. وفي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يستجاب لأحدكم ما لم يعجل يقول دعوت فلم يستجب لي. حديث أبو هريرة رضي الله عنه kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema yustajabu li ahadikum, mmoja wenu anajibiwa dua yake. Ukiomba dua Allah anakujibu dua, ma lam yuajil, wakati tu mwanadamu utakuwa hujafanya haraka kwenye dua yako. Ya akhi, omba dua. Adui mbaya wa kwako ni haraka kwenye dua, sio kwenye dua tu. Haraka ni adui wa mwanadamu kwenye kila kitu. Ndio maana Waswahili wanasemaga haraka haraka haina baraka. Lakini kuna sehemu ambazo haraka inahitajika. Kuna sehemu ambazo haraka inahitajika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakieni kwenda kuomba msamaha kwa Mola wenu. Ukifanya dhambi harakia kwenda kufanya tauba, haraka inahitajika. Haraka kwenye kufanya mambo ya kheri inahitajika. Haraka kwenye wewe kwenda kufanya mambo ya kheri inahitajika. Usikae unapuuzia. Mathalan, uko na pesa zako 100,000, ukasikia msikitini wanaomba sadaka au yatima fulani anahitaji msaada, wewe usiseme la, acha nisifanye haraka kutoa kwanza kwenye hizi pesa, acha nisubirie zitakapokuwa nyingi ndio nitatoa. Hapo umeumia ndugu yangu, umeumia kwa kweli. Kwenye hii hali harakia kutoa, harakia kutoa. Kwa hiyo haraka inahitajika kwenye mambo ya kheri.
Na ndio maana hata wanawake ambao wamesaumu Ramadhani wakakula baadhi ya siku kadhaa, baada ya Ramadhani kumalizika waharakie kulipa, wasisubiri yetu atakuja kulipa ndani ya mwezi wa Shaabani. Wataingiwa na uvivu, itawakuta ingine Ramadhani na bado hawajalipa. Kwa hiyo kuharakia mambo ya kheri ni jambo la muhimu, lakini kuharakia kwenye dua ni hasara, umefeli. Mwanadamu anaharakia aje kwenye dua? Mtume anasema yaqul, yule mwanadamu tamsikia anasema da'autu falam yustajab li, nishaomba lakini sijaona majibu. Sokoni anasemaga hivyo, mimi nishaomba lakini sijaona majibu. Wazee wa green card wako wapi? Mbona wanakutazama ndio mzee wa green card? Abu Miski. Nasema wazee wa green card wanakutazama. Unakutana ndugu yetu hapo, Bwana Yesu anaomba asha apply green card. Baada ya kuapply lakini Allah nijalie nikubaliwe. Hii green card isiniache huu mwaka. Amika zake na subra vizuri. Anakutana na Abu Junaid, Abu Junaid anamwambia unashaga apply green card, nishaga apply. Ushaga muomba na Allah kujalie kukubaliwa. Nishaomba lakini sijaona majibu, umeua yote. Green card haiji Sheikh, haipiti. Haipiti. Akili zetu na fahamu zetu tuziweke kwenye darasa. Green card ni mfano tu. Maana hapa kuna wengine sasa kabla ndio shavuruga akili wanahama, washaenda kwenye green card moja kwa moja. Sawa Sheikh. Hadithi imepokea Bukhari. Wa fi sahihi Muslimin, na kwenye kitabu cha Imamu Muslim kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema la yazalu yustajabu lilabdi, mwanadamu atakuwa ni mwenye kujibiwa majibu yake, dua zake anajibiwa, ma lam yad'u biithmin, maadamu atakuwa bado hajaomba jambo libaya, bimaana atakuwa bado hajaomba jambo la haramu. Ewe Allah nijalie nitakapopita katika vichochoroni nikimwona mtu mwenye pesa ni mkabe, Allah nijalie nikutane na mtu mwenye pesa ni mkabe. Hiyo haipiti Sheikh, kwa sababu uliomba kitu cha haramu. Uliomba kitu cha haramu. Allah, kuna mwanamke fulani nishamkufia sana, nijalie niweze tu kumpata nizini naye mara moja tu, maisha yangu ni furahi. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Mtu anaomba dua za maajabu Sheikh. Yuko na mambo mengi muhimu sana ambayo yanamsubiria hapo kabla, lakini anashindwa kuyaomba. Yeye anaomba vitu vya upuuzi upuuzi, vitu vya upuuzi upuuzi. Mtu unakutana haujawahi kukaa siku hata moja kumwomba Allah pepo. Sawa? Lakini kukaa uko unamuomba yewe Allah, naomba uniruzuku mali nyingi sana hapa duniani. Hao watu wamejaa. Pepo ashakaomba labda mara moja maisha yake mazima. Lakini mali Sheikh haitoki kwenye akili. Kila siku mali, mali, lakini hazipati. Hazipati. Akimwona mwenzake kuna mali nyingi, sawa. Inshallah tutazipata tu na sisi. Yeye inshallah anasema mbele za watu, lakini huko ndani ya nafsi Sheikh pashaingia husda na chuki. Kwa nini yule anazipata mimi sipati? Na sisi wote tuko tunaomba lakini mimi sipati majibu. Kwa hiyo mtu anajaribia dua zako wewe mwenyewe. Au qati'ati rahimi, au mtu anaomba kukata udugu. Allah nijalie mimi na fulani tusipatane duniani na akhera. Hili jambo haliwezekani. Ukiomba mambo ya haramu hayapiti. Ukiomba kukata udugu halipiti. Ma lam yastajil, pindi mwanadamu atakuwa bado hajamuharakisha Allah, au mwanadamu hajafanya haraka kwenye dua zake. Swala linakuja. Swala linakuja. Mwanadamu anajibiwa katika dua zake isipokuwa dua ambazo ziko wapi? Naam. Dua ambazo wewe tunatoka kusema sasa hivi. Haramu kukata undugu. Kukata undugu ni halali ni haramu? Kwa nini Mtume aseme Kuomba haramu na kukata undugu. Kwa nini hakusema tu maadamu mtu hajaomba haramu? Lakini akasema kuomba haramu, afu tena akasema kukata udugu, na ile hali kukata udugu ni haramu. Kwa nini Mtume alikiweka pembeni?
Inakuwa halali kukata udugu.
Naam?
Na wakati inakuwa halali kukata udugu.
Kuna wakati inakuwa halali kukata udugu. Wakati gani Sheikh?
Wakati kama mtu ni mshirikina ukamnasihi akashindwa kupata nasaha, ukakata udugu naye.
Ndio inakuwa halali.
Au akihitaji.
Akilitati inakuwa halali kukata nayo udugu. Ndio maana Mtume ameweka pembeni. Naam Sheikh.
Ni katika njia ya kuonyesha kwamba kitu kiko umuhimu katika vitu vingine, alafu kikatajwa hasa chenyewe na bado kiko maadui, kuonyesha uzito wa hicho nini.
Naam. Hilo ndio jibu. Kama Mtume ameweka kukata udugu pembeni, alitaka kuonesha uzito wa udugu na uharamu zaidi kukata udugu. Haramu zaidi kukata udugu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalath. Ni haramu Muislamu kukaa zaidi ya siku tatu bila haongei na ndugu yake Muislamu. Ingine hadithi ambayo iko kwa Muslim kwamba tu'radu al-a'mal kulla ithnain wa khamis. Matendo ya mwanadamu, kila mwanadamu matendo yake yanapandishwaga lundi na jeudi. Sawa? Lundi na jeudi matendo ya mwanadamu yanapanda. Lakini kuna watu wawili matendo yao hayapandagi. Watu wawili wenye wasemeshanaji. Allah anasema hawa wawili muwaache matendo yao msialete mpaka siku watapatanaga. Sasa kama unajua kuna ndugu yako hamsemeshanagi naye kwa ajili ya vitu vya kidunia, mko na miaka 30 hamuongeaji, pita nipite kwa ajili ya nyumba ya urithi, elewa kwamba sala zote mnasali, saumu zote mnafunga, zijaendaga mbele ya Allah. Mnaelewa hicho kitu Islam? Najua wamo. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe. Lakini kama utamfungia mtu kwa ajili ya mambo ya dini, amefanya shirki ukamfungia, hutaki kuongea naye, inajuzu hata zaidi ya siku tatu, hata miaka na miaka inajuzu, kwa ajili ya vitu vya dini, sio kwa ajili ya vitu vya kidunia. Kwa ajili ya mambo ya kidunia, kama mtashwana mkakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hamuongei, msizidishe siku ya tatu. Mkizidisha siku ya tatu hayaendi Sheikh. Mtasali, mtafanya nini, vinabaki hapa hapa vinaning'inizwa mpaka siku mtapatana. Ndio siku itaachiliwa sasa na kwenda. Sasa mtu unakufa uongee na mwenzako, si matatizo haya. Kuna mama mmoja alikuwa aongee na mama mwenzake. Ule mama akawa amepata fursa ya kwenda hija. Akaja kumwomba msamaha ule mama mwingine. Na mimi kwa nimekaa hapo niko nashuhudia, ni ndugu zangu. Ule mama akamwambia, mama mkubwa, unajua tuna muda mrefu tumeshwanaga, hatupatani, tulikuwa tuongei. Sasa na hivi nimekubaliwa, nimepata fursa ya kwenda hija, naona kwamba ni vyema nije niombe msamaha, niende kule aliyakuwa nimetakasika, niende kule sina magomvi na mtu yoyote, ndio maana nikaja leo kukuomba msamaha. Yule mama akamwambia, bimaana isingekuwa hija ungekuja kuniomba msamaha. Sikupi msamaha wangu, tuendelee kule. Kuna watu wana roho ngumu Sheikh. Subhanallah. Kwa hiyo magomvi ni kitu ambacho hakifai. Qila ya Rasulullah, mal istijal? Wakamuuliza, ewe mtume wa Allah, hiyo haraka unakusudia nini? Haraka maana yake nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaqul, mwanadamu anaomba katika dua zake kisha anasema qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yustajabu li, nimiomba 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 lakini sijaonaga majibu. Nishaomba sana lakini sijaonaga majibu. Fayastahsiru inda dhalik inda dhaka wa yad'u ad-du'a. Utakapoweka fikra kwenye akili zako kwamba kila siku ninaombaga sijibiwi, Vinamuingia uvivu, anakuwa na uvivu. Sasa hata nikiomba ni yale yale, sintojibiwa. Hii inafikiri inampelekea kufanya nini? Kuacha kuomba tena. Anafika anaacha kuomba Allah juu ya zile fikra zake ambazo alizojiweka emo ndani yake. Haya, hadithi amepokea Imamu Muslim. Nadhani hivyo kwenye vitabu vyenu bila shaka. Sawa? Lakini kwenye Sahihi Muslim hapa fasi ya yustajabu li kwenye pameandikwa yastajibu li, sio yustajabu. Yastajibu li ndio matamshi yako kwenye Sahihi Muslim. Ama neno yustajabu li ili neno lenye liko kwa Imamu al-Bukhari, haliko kwa Imamu Muslim. Tunaendelea. Wa fi Musnad Ahmad, na kwenye Musnad ya Imam Ahmad hadithi ya Anas ibn Malik kwamba Mtume alayhi salatu wasalama anasema la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil, mwanadamu bado angaliki kwenye khairi maadamu hatofanya haraka, maadamu hatofanya pupa. Omba dua zako kwa utulivu, wewe uko ndani ya khairi. Lakini ukiomba kwa haraka, ukiomba kwa pupa, hakuna khairi yenye umo ndani yake wewe. Qalu ya Rasulullah kaifa yasta'jil, wakasema ya Rasulullah, vipi mwanadamu anafanya haraka? Qala, akasema yaqul, mwanadamu anasema qad da'awtu rabbi falam yastajib li, nimemwomba Mola wangu lakini bado hajanijibia kitu chochote. Rawahu nani? Hadithi amepokea Imam Ahmad. Sawa? Lakini kwenye kitabu cha Imam Ahmad fasia ya Rasulullah pameandikwa ya Nabii Allah. Sawa Sheikh Abu Junaid. Ndio hadithi hizo. Fasia ya Rasulullah pameandikwa ya Nabii Allah. Haya. Kadhalika na hapa kwenye neno kad da'autu kuna riwaya ambayo pamo neno kad da'autu na kuna riwaya nyingine hamna neno kad. Yote ni Imam Ahmad. Falmuhimu. Kwa hiyo Sheikh anatuonyesha kwamba miongoni mwa sababu za kutokujibiwa dua ni kufanya nini? Haraka. Haraka kwenye kuomba dua. Hii ni miongoni mwa sababu. Sio eti sababu zote, miongoni mwa sababu za dua kutokujibiwa, kufanya haraka. Na hapo kabla tumekwisha zungumza zingine sababu. Kukula haramu haiendi. Kunywa haramu haiendi. Shekhe, umechukua mpira wako umeununua pesa za drogi afu unauvaa unakuja msikitini kumwomba Allah umevaa ule mpira. Dua zako haziendi shekhe. Haziendi. Umemdhulumu mtu leo kisha ile pesa ukanunua chakula ukala, umeshaweka haramu ndani ya mwili wako. Unaenda kumwomba Allah, dua haiendi shekhe. Dua haiendi. Kwa hiyo inabidi fanya control ya mwili wako. Kwa hiyo mambo mengine tunajidhuru sisi wenyewe. Tunajidhuru sisi wenyewe kwa kuto kufanyia control mwili wetu. Shekhe akasema hivi, nukta nyingine ambayo shekhe akazungumzia awqatul ijaba. Awqatu al-ijaba, nyakati za kujibiwa dua. Bimaana hii pia ni katika sababu za mtu kuto kujibiwa dua, kuomba dua wakati usiokuwa wakati wake. Sawa? Sisi sote tunaombaga. Aki sasa unaweza kumuuliza mtu unaombaga dua wakati gani? Bila kusikia wakati anaombaga dua sio wakati wa kujibiwa dua shekhe. Utaomba mpaka unachoka.
Kumbe wewe mwenyewe ndio haujajifanyia uchunguzi wa ile dua unayoiomba. Sheikh anasema wa idha ijtamaa ma'a du'ai, kwenye vitabu vingine wa idha jamaa, wa idha ijtamaa ma'a du'ai hudurul qalbi, wakati wa kuomba dua moyo wako wote utauelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'iyatuhu bikulliyatihi ala almatlub, fikra zako zote ukazielekeza kwa kile kitu chenye uko unaomba. Fikra zako zote ukazielekeza kwa kile kitu chenye uko unaomba. Kitu cha kwanza unasikia umeshakuwa na unyenyekevu, umeshakuwa na khushu', umeshakuwa na ikhlas katika dua yako. Wasadafa waqtan min awqati alijabati, kisha ukapambana au ukajikuta umeangukia katika wakati wa kujibiwa dua, wakati mmoja miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua. Sawa? Sheikh akasema min awqati alijabati sita. Ikhlas, fikra zako zote ukazielekeza kwenye dua, kisha sadafa zikapambana na wakati miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua, nyakati sita. Kwa mujibu wa Sheikh anaonyesha kwamba nyakati za kujibiwa dua ni ngapi? Ni sita. Lakini hizi labda zenye zimemjia kwa haraka haraka, ila nyakati za kujibiwa dua zipo nyingi. Sheikh labda hizi sita ndio zenye zimemjia kwa haraka haraka. Sawa? Tunaendelea. Wahia, na hizo nyakati, athuluthul akhiru min al-layli, thuluthi ya mwisho ya usiku, entier ya usiku. Chukua usiku wako wote ugawe mara tatu. Ukishaugawa mara tatu, ile sehemu ya mwisho ya usiku ndio ufiko unafanya nini? Ndio hiyo sehemu ambayo ni ya kujibiwa dua. Anzia magharibi. Magharibi inaingia saa ngapi? Alfajiri inachomoza saa ngapi? Hapa katikati kuna masaa mangapi? Ukipata idadi ya yale masaa, gawa mara tatu. Ukishagawa mara tatu, chukua sasa ile ya mwisho ile, ndio ufike unafanya nini? Ndio ni sehemu ya kujibiwa dua. Na hii bila shaka Sheikh alikuwa anakusudia hadithi ambayo inasema yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthul layl, hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Mola wetu anateremka mpaka kwenye hii mbingu tunayoiona kila inapobaki thuluthi ya mwisho ya usiku, enteri ya mwisho ya usiku ndio inabakia ili usiku umalizike. Allah anateremka. Fayaqul, kisha Allah anasema man yad'uni faastajibu lahu, faastajibu lahu, nani mwenye kuomba dua zake nizijibie dua zake. Allah anaita, anauliza, nani mwenye kuomba dua zake nimjibie dua zake? Wenye kuomba dua zao tuko wapi hapa? Naam, tuko musingizi Sheikh, tuko musingizi. Man yasaluni fa'utiyahu, nani mwenye kuhitajia kitu aniombe nikimpe. Sawa Sheikh, unahitaji gari? Allah anateremka mwisho wa usiku anasema, nani mwenye anahitajia kitu chochote aniombe nimpe? Hakuna mtu Sheikh. Afu unaamka asubuhi unakuja sasa hivi, Allah naomba niruzuku Range Rover. Wakati Allah amesema wako wapi wenye wanahitaji vile vitu waniombe sasa ni wapi? Hampo. Mlala Sheikh. Naelewa hii hali Sheikh. Kisha akasema man yastaghfiruni faaghfiru lah, nani mwenye kuniomba msamaha nimpe msamaha. Yaani ukishtuka usiku ukashindwa kusali, ukashindwa kumwomba Allah, ukashindwa kuomba dua, basi usishindwe hata kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Usishindi basi na hako kaneno. Allah anawasifu waumini, anawasifu waja wake wema aliposema wabil ashari hum yastaghfiruna. Waja wema ni wale ambao ule mwisho wa usiku ni wenye kufanya istighfar. Umeshtuka usingizini, umeenda chooni, unarudi tena kupanda kitanda, unavuta shuka, unalala, unashindwa hata kusema astaghfirullah basi mara moja. Sema tu basi astaghfirullah mara moja. Huenda hako kaneno uliosema astaghfirullah mara moja, na Allah amesema wenye kuniomba msamaha ni wapi msamaha, kako sehemu ambayo ni sehemu maalum, inakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah kwa kaneno tu kamoja, astaghfirullah. Lakini tuko wapi sisi? Shuka tumevuta, sio shuka tu. Kuna wengine hizo saa unakutana hata hawajalala, wako zao wanatizama filamu, wako wanatizama filamu shekh, nyakati nzito, wao wako katika mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo nafsi zetu tuzitengeneze. Hapa duniani sisi tumekuja ni mapito, ni mapito. Tuko katika examen. Kuna kufeli na kuna kufaulu na kufeli. Ukifaulu ni peponi, ukifeli ni motoni. Na hauwezi ukafaulu kama utaenda kwenye mambo ya kheri. Ukiwa katika mambo ya shari utafeli tu.
Omba bila udhu.
Naam. Naam. Ndio unaweza kuomba hata huna udhu Sheikh. Ukiomba udhu ni kheri juu ya kheri. Ukiwa na udhu ni kheri juu ya kheri. Kindo umeshtuka Sheikh, nikienda kutawadha na arafa zami na viheba sasa kutawadha cha mimi nilale. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtume alayhi salatu wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi. Nani asiyejua maneno msikiti mzima? Hakuna. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito kwenye mizani yako siku ya kiyama. Siku ya kiyama matendo ya mwanadamu yatapimwa na wewe mwenyewe mwanadamu utapimwa. Wewe mwanadamu utawekwa kwenye mizani siku ya kiyama na matendo yako yatawekwa kwenye mizani siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia maneno mawili ambayo ni mazito kwenye mizani hiyo siku ya kiyama. Habibatani ila arrahman, yanapendwa sana na Allah. Allah anayapenda sana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Umeshtuka basi ule usiku wako, umepanda kitanda, unataka kulala, umeshaomba dua zako zote za kulala, usingizi haujaja Sheikh. Mtu anachukua WhatsApp anaanza kuchat, mtu anaingia YouTube eti kwa anatafuta usingizi. Usingizi unatafuta YouTube Sheikh. Ukifungua YouTube inafika nakupa usingizi. Ala, utatafuta usingizi kwenye hali gani? Lala kama jinsi alivyotufunza Nabiyul Umma wa Sayyidul Thaqalain. Tawadha, sali rak'atayn, panda kitanda kabla hujalala, omba dua za kulala huku ukirashia, ukitemea mate kwenye mikono yako, ukizungurusha katika mwili wako mzima mahala utakapoweza kufikia. Lalia upande wako wa kuume. Ukishalalia upande wako wa kuume, usingizi bado haujaja, ikaa pale pale kwenye kitanda chako, funga macho, ikawa unasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, mpaka kisi usingizi utakuja. Semesha ukweli, ukifa kwenye hii hali umekufa na hali gani? Ukifa kwenye hii hali umekufa na hali gani? Kuliko mtu umeshatawadha, umisali, alafu umeshaomba dua za kulala, unapanda kitanda, unachukua simu, unaingia YouTube, eti unatafuta usingizi. YouTube yenyewe uko unaona miziki Sheikh. Ukifa hiyo hali unakufa hali gani? Kwa hiyo tujitahidi na kumomba Allah maisha yetu yaishi kiibada. Maisha yetu yaishi kiibada. Tupambane na nafsi zetu kadri tuwezavyo Tujipeleke, tujielekeze katika maisha ya kiibada. Ni jambo la kheri, ni jambo la sisi kufaulu. La sivyo tutaangamia, tutapata hasara. Japo ukijielekeza katika masala ya kiibada, wajinga watakusema unaona unajifanya ni sahaba. Au si ajabu ukasikia wanakuwa wanakuita sahaba. Kwa nini unamuitaga sahaba ile jamaa iko na imani sana? Ya na ukionana naye unaona tufanyaga uko sahaba. Muislamu unatamka maneno ya hivyo. Mwenzako yuko anapambana kwenye khair, pahala pa kumpongeza na wewe uombe Allah uwe mfano wake au zaidi yake, unakwenda kumvunja nguvu. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea katika ardhi kwa utulivu waja wa Allah. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale wajinga wakija sasa kuwaletea mambo yao ya upuuzi, nyewe waambieni sisi ni amani kwenda mbele, hatutaki kuzungumza na wewe. Kama unajiona mimi najifanya sahaba, niache hivyo hivyo. Kama unajiona mimi najifanya malaika, niache hivyo hivyo. Hii ni kauli mbaya Muislamu kumwambia mwenzako tunajifanya uko sahaba, unajifanya uona imani sana, hata wa kabla yako tuliwaona, leo wako wapi? Fulani alibebesha mimba, fulani yuko wamemziria mwanamke, fulani ni mkunywa pombe, tunakupa muda na wewe. Muislamu unatamka hivyo ya habibi. Subhanallah. Muislamu na kumpatia nguvu mwenzake. Muislamu sio kumvunja nguvu mwenzake. Wataawanu ala albirri wa taqwa, tusaidizaneni kwenye mambo ya kheri, mambo ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, na wala msisaidizane kwenye mambo ya maasi na mambo ya uadui. Muislamu mwenzako ukienda kumwomba msaada, wanaomba unisaidize njia na mbinu za jinsi naweza nikaepukana na zina. Jibu utasikia nakwambia acha weye, hivi viumbe hivi haviepukiki. Hapo unampa njia au ndio uko unamwambia na wewe ukitaka tuendelea tu huko hamna shida. Lakini ukienda kumwambia nataka unisaidize mbinu gisi nitampata yule mwanamke na mkanyaga sana, wala atakupatia. Yule mwanamke kazi rahisi. Kazi rahisi sana. Wewe inabidi tu unampigia pigia simu sana. Wewe inabidi tu kila ukienda huko ukirudi mletee zawadi. Wewe inabidi tu mtoe out sana. Yaani anakupatia njia na mikakati Sheikh. Ya habibi, man daa ila huda, ambaye atakayewaita wenzake kwenye mambo ya kheri, mambo ya uongofu, basi mtu huyo atapata ujira mfano wa ujira wa wale ambao watakaofuata kheri. Na wale ambao watakaoita wenzao katika mambo ya dalal, mambo ya shari, mambo ya maasi, elewa kwamba mtachangia dhambi. Mtachangia dhambi. Na leo kuna mtu sati yake anaweka mziki, ukimwambia na mziki ni haramu, haifai. Ah, shukran Sheikh. Cha kufuata ni kitu gani? Naam? Anakusudia wale watu wa shari. Cha kufuata anakublock au urudi kwa stati zake. Kwa nini? Kuna wengine wa Sheikh ni wajuaji sana. Mimi najiwekeza zangu stati, anaanza kunitolea mawaidha marefu. Kila mtu na shimo lake. Huu ni ukafiri Sheikh. Huu ni ukafiri. Kitu kimoja ambacho watu tuwe nacho makini. Ukiweka kitu cha maasi kwenye stati yako, Waislamu, hizi simu zenye tuko nazo ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Sio simu tu, apareye elektroniki zote zenye tuko nazo, wallahi ni fitna kubwa sana kwetu sisi. Ni moja katika mbinu na mikakati ya Mayahudi makafiri, namna ya kuwaangusha Waislamu. Hizi apareye zenye tuko nazo ni moja kati ya mawili: utumie vizuri usalimike, utumie vibaya uangamie. Ukiweka kitu kibaya kwenye stati yako, kwenye konta yako uko na watu 1000, kile kitu kibaya watu 1000 wote wakakiona, Sheikh, uko na dhambi za wale watu 1000 wote. Unaelewa hicho kitu? Mfano umeweka mziki kwenye stati, pakawa mmoja akakwambia aka mziki nimekapenda, maneno yake mazuri, nitumie nako, ukamtumia.
Akachukua akaweka kwenye stati yake. Mfano mimi ni Abu Humaid ameona mziki mstati yangu, akanambia nimtumie, nikamtumia. Nilipomtumia Abu Humaid akachukua ule mziki na yeye akaweka mstati yake. Abu Humaid iko na watu 1000 msimu yake. Watu 1000 wote wakaona stati ya Abu Humaid. Abu Humaid iko na dhambi za wale watu 1000. Sawa? Mimi ambaye nimempa Abu Humaid nakuwa na dhambi za watu wangapi? 1001. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo kila mtu ajifanyie hesabu kwenye simu yake. Ndio maana vitu vingine acha tu kuposti, usalimike. Acha kuposti usalimike. Posti Qur'ani, mtu akuombe ile Qur'ani upate thawabu. Posti mauidha, mtu akuombe upate thawabu, kuliko kuposti vitu vya maasi. Leo mwanamke anajiposti yuko kichwa wazi. Kila mtu mwenye ataona ile picha msimu yake, yule mwanamke anapata dhambi za kila mwenye ameona ile picha. Uko na watu 2000 kwenye simu yako, unapata dhambi za watu wangapi? 2000. Kwa ajili ya nini? Kuonekana tu picha yako, nywele tu. Ila watu wanapuuza Sheikh. Leo mbaya zaidi unamkutana mtu bila aibu, wallah, anamchukua mke wake anamweka mstati, kila mtu anamuona. Kweli? Haya ni maajabu wallahi. Hii ni dalili ya mtu kukosa wivu na mke wake. Aje umposti mke wako kwenye mitandao, kila mtu anamuona, kila mtu anamuona. Imamu Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahihi Muslim alizungumza maneno yake akasema, miongoni mwa alama za mwanamume asiyokuwa na wivu ni kumwacha mke wake hadharani. Naelewa maneno? Miongoni mwa alama za asiyekuwa na wivu ni kumwacha mke wake hadharani. Kipindi hicho hapakuwa WhatsApp, hapakuwa stati. Lakini mke wako ukimwacha hadharani kila mwanaume anamuona, hauna wivu. Leo sasa sisi wenyewe tunaweka kwenye stati, kila mtu anamuona mke wako. Kuna mmoja alimposti mke wake, rafiki yake akamwambia, na mke wako ni mzuri, acha kuona mposti, kuna wanaume wanaona wanaweza wakamfuata. Wallahi mimi najiamini na ninamwamini mke wangu, hakuna mwanaweza akamfuata akakubali. Wewe wanawake ni viumbe dhaifu Sheikh. Wangapi ambao tunawafahamu Sheikh? Uko na mke wako mlala, mnaamka asubuhi anakuambia kwanza wewe una nini kwanza? Una nini wewe? Kitu gani cha hatari ambacho wanaume wengine hawana? Yapo maneno haya. Unajiuliza huyu amebadilishwa na nini? Ona, nimepata mwanaume shababi, rijali, kidume, sio wewe mwanaume suruali. Ule mwanamke ulikuwa unasifia ameshabadilika Sheikh. Kwa hiyo kwa makini. Kwa makini. Kuna maneno Waswahili wanapendaga kutumikisha sana kwamba mwanamke unaweza ukamnunulia gari lakini akamthamini nani? Naam? Ule mwenye kumpa essence. Ndio akaonekana bora kuliko mwenye ulimnunulia gari. Unaweza ukamnunulia simu ya milioni 10 Sheikh, lakini ule mwenye anampatia ni pesa bure akaonekana ndio bora. Kweli wao? Kwa hiyo tuwe makini Waislamu. Wewe ndio unaemea nyumbani Sheikh, rasio pesa yako Sheikh, unaemea. Lakini yule mwenye anakuja kula ndio anaonekana bora. Mashallah. Ndio mwanaume anatakiwa kuwa hivyo, mwanaume ni wa kula. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuishi maisha ya kiibada. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitna zipo nyingi sana ambazo zinatukabili. Haya, akasema wakati mwingine wa dua kujibiwa inda al-adhan, wakati adhana inatolewa. Nani ameshaga subiri adhana iko inatolewa mtu kakoko naomba dua? Nani? Wanahesabilika Sheikh. Profite. Adhana inatoka, omba dua zako Sheikh. Omba dua zako wakati adhana inatoka. Kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, innal muadhdhinina yufaddilunana, ewe Mtume wa Allah, hawa watoaji wa adhana wanatushinda ubora. Bilal wa msikiti wetu ni nani hapa? Yuko wapi? Bilal. Mmetushinda ubora Sheikh. Watoaji wa adhana siku ya kiyama watakuwa na shingo ndefu kwa kujulikana kwazo.
Hizi ni katika fadhila za kutoa adhana, Sheikh. Katika fadhila za kuitoa adhana. Watoaji wa adhana wana ubora mkubwa kwa sababu wao ndio wanawaita watu waje kumuitika Mola wao. Wao ndio wanawakumbusha watu ibada tukufu ambayo ni sala. Kwa hiyo ni watu bora, japo sisi tunawakisiliaga kwamba ni madhalili, lakini mbele ya Allah ni watu bora. Akasema hakika hao watoaji wa adhana wametushinda ubora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qul kama yaqulun, sema kama jinsi wanavyosema. Akasema Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Fa idha intahaita, ukimaliza kwenda unamrudilia mtoaji wa adhana, fasal tu'ta, omba dua utapewa. Nani ameshaga omba dua baada ya adhana? Dua zako wewe, shida zako. Nani? Hakuna. Zaidi ya ile dua ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, mpaka mwisho. Hatuombi zingine. Sheikh, adhana inamalizika, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, umekwisha imaliza, ingiza shida zako. Ziingize Sheikh. Matatizo yako yote yamshushie Allah. Ni nyakati za dua kujibiwa. Hizo ni nyakati za dua kujibiwa. Haya, sehemu nyingine ya dua kujibiwa baina al-adhan wal iqama. Adhana ikimalizika, baada ya adhana kumalizika mpaka sawa takim sala, huyu wakati wote ni wakati wa kujibiwa dua. Huyu wakati wote ni wakati wa kujibiwa dua. Nina rafiki yangu mmoja, shekhe wetu ambaye anatoaga darsa kwenye huu msikiti, Abu Muhsin Minani Abdullah. Wakati anaomba masomo Egypt, amesha deposit kila kitu. Sheikh, kila siku nilikuwa namuona baada ya adhana alikuwa anakaa kwenye msala mpaka sawa na kimsala, yuko anaomba Allah mkubalie maombi yake. Wallahi alikubaliwa kwa Egypt, akaenda Egypt. Ikhlas, nia, nyakati maalum za dua baina ya adhana na iqama ni sehemu za dua kupanda. Kadhalika wa adbari salawati almaktubat, mwisho wa sala za faradhi.
لا يفسر عند الأذان.
Wakati adhana iko naombewa, wakati adhana iko naomba, akimaliza tu kuomba adhana, baada ya adhana mubasharatan, hii ni nyakati special. Na huyu wakati wote mpaka saa kukimu ni wakati mwingine tena. Sawa? Sasa mtu baada ya adhana moja kwa moja ukaomba dua yako, alafu ukaendelea tena mpaka saa takim sala, maana yake ulikusanya nyakati mbili. Ulikusanya nyakati ya baada ya adhana moja kwa moja na ukaendelea mpaka wakati wa takim sala. Naam? Mtume akusema kwamba lazima uwe msikitini au nje ya msikiti. Maana mtume tu baada ya adhana. Bi maana popote utakapokuwa. Wa adbari salawati almaktubat, na mwisho wa sala za faradhi. Mwisho wa sala za faradhi. Ukimaliza omba dua. Kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, ayu duai asma, ni ipi dua ambayo inasikiliwa zaidi, inapokelewa sana? Akasema jawful layl al-akhir, mwisho wa usiku, wa adbari salawati al-maktuba, na mwisho wa sala za faradhi. Bimaana sala zako za faradhi hasatan ndani ya sijida, uko kwenye tashahud, ukamaliza tahiyatu zako zote, kabla hujatoa salamu, omba dua zako Sheikh, omba dua zako. Na pale pia ni sehemu za kujibiwa dua, ni sehemu za kujibiwa dua. Wa inda suudi al-imam yawm al-jum'a ala al-minbar hatta tuqda as-salatu min dhalika al-yawm. Na wakati khatibu anapanda mimbar siku ya Ijumaa, khatibu akipanda mimbar, kuanzia ule wakati ule ni wakati wa dua kujibiwa mpaka jinsi sala ya Ijumaa itakavyomalizika. Mtu uko unajibiwa dua. Lakini wakati khatibu anapanda mimbar, nani anakuwa na subutu hata kuomba dua? Basi ataka neno kamoja, Allah nipe maisha mema, Allah nipe maisha mazuri. Nani? Hakuna Sheikh, tuko mbali. Sheikh akasema wa akhiru sa'ati ba'da al-'asr, na Saa ya mwisho baada ya asiri, yani wakati magharibi inataka kuingia. Magharibi wakati inataka kuingia. Na hii ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa wakati magharibi inapotaka kuingia, Sheikh, ukiomba dua pale mubasharatan, moja kwa moja dua inakwenda. Ila ile midamida ile tunakuwa tuko wapi? Tunakuwa tuko wapi? Karibia magharibi. Wanaume tunakuwa tuko wapi? Tunakuwa tuko makahawa na wanawake wanakuwa wako msiri. Wanaume wako makahawa, wanawake wako msiri. Yaani tunajikoseshea fadhila sisi wenyewe. Kadhalika Sheikh akasema wasadafa khushu'an fil qalbi. Dua yako sasa ikakutanana pia na unyenyekevu wa nafsi. Ukamuomba Allah kwa unyenyekevu. Wankisaran baina yaday rabbi, ukajivunja mbele ya Mola wako. Ukajidhalilisha Mola mbele, yani ukajivunja, ukajifanya kwamba wewe si chochote mbele ya Mola wako. Wa dhullan lahu, ukajidhalilisha mbele ya Allah. Watadarruan, na ukaweka unyenyekevu wa hali ya juu. Wariqa, na nafsi yako yote ukailainisha kwa Allah. Sheikh, kuna mtu anaweza kuja kukuomba pesa, hali yenye anakuja nayo kukuomba pesa, taka usitaki utampa tu. Gisi anakuja anatia sura ya huruma, unyenyekevu, anakuonyesha kwamba maisha yashaga muangukia ni yeye, utampa tu. Hiyo hali ya huyo mtu ndio hali iweke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa. Wastaqbala da'i alqibla. Pia katika adabu za kuomba dua ni kuelekea qibla. Omba dua umeelekea qibla. Wakana ala tahara, na katika adabu za kuomba dua ni kuomba dua uko na udhu. Sio wajibu wala sio sharti, lakini katika adabu yale tumesema mbolea, unamwagilia maji shamba lako liote vizuri. Haya yote ni katika mbolea za dua zako ili iende vizuri. Warafaa yadaihi ila Allah, ukainua mikono yako mbinguni. Ukainua mikono yako mbinguni. Kuna hadithi moja wanazuoni wameikhtilafiana kuhusu sahihi. Wamoja amesema sahihi, wengine wakasema ni dhaifu. Sheikh Al-Albani amesema ni sahihi, Sheikh Muqbil akasema ni dhaifu. Hadithi inasema hivi: Inna Allaha hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ila as-samai an yaruddahuma sifra. Allah ni mwingi wa aibu. Allah ni mkarimu. Allah anaona aibu pindi wewe mwanadamu utainua mikono juu unamuomba Allah, alafu ile mikono Sheikh uitoe hapa eti unaiteremsha chini, irudie chini, Allah hajakujibia. Allah anaona aibu wewe kuteremsha mikono bila hakukujibu. Ila na kwenye kunuti Sheikh, dua inaombewa mtu amenyosha zake mikono tu ameweka hivi, kama vile ni ibada vile, amenyachila mikono tu. Mtu yuko anaomba dua, mikono imetulia zake, dua la hajabu. Hafanyi sababu, ile mbolea ambayo tuko tunazungumzia haipatikani. Unajikosesha khairi zote wewe mwenyewe. Kadhalika akasema wabadaa bihamdillahi wa thanai alayhi. Na hapa anapo tunafeli. Utakapoomba dua zako anza kumsifu Allah. Anza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, unajua uko na shida yako wewe, unataka kuomba kazi. Kaa pale. Tekeleza adabu zote tulizozizungumzia. Inua mikono yako. Ewe Allah, hakika wewe ndiye muumba wa viumbe vyote. Hakuna muumba kinyume na wewe. Ya Allah, hakuna ambaye anaweza kupana kinyume na wewe. Ya Allah, hakuna anayekushinda utukufu na ukubwa. Ya Allah, hakuna mwenye anakushinda heshima na cheo. Mpe sifa zote unazozijua. Baada ya sifa zako zote, weka dua yako. Utajibiwa Sheikh. Utajibiwa. Ni kama unaenda kumuomba mtu pesa Sheikh. Ukakuja kwa mzee ukamwambia mzee, wallahi sio kukusifa, lakini wewe ni katika watu ambao Allah aliwajalia kuwa wakarimu. Wewe ni katika watu ambao Allah alijalia kuwa ni wapole. Wewe ni katika watu ambao Allah alijalia kuwa ni wenye hikma na busara ndani ya mji wetu huu. Wewe ni katika watu ambao Allah amejalia sifa zote nzuri akakupatia. Alafu akakwambia mzee, wewe tutaonana inshallah. Lakini mzee, wallahi nyumbani hali ni nzito sana. Hakuna hata chochote unaweza kunisaidia. Sheikh aliyekusifia hivyo, utamnyima kweli? Utampa.
Hakadha Allah, Mola wetu ni hivi hivi. Msifu, mpe sifa zote kamilifu ni zake yeye Allah. Omba dua zako, Allah atakujibia. Thumma thana bisalati ala Muhammadin abdihi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam. Pia na umsifu mtume kwamba kumsalia mtume yani katika dua zako. Thumma qaddim baina yaday hajatahu at-taubah wal-istighfar. Thumma qaddama baina yaday hajatihi at-taubata wal-istighfar. Kisha wakati utakapokuwa unaomba shida zako na kumsifu Allah, inakubidi ufanye nini? Omba msamaha, pitisha imo tauba, pitisha imo istighfar. Dua ya kunuti na zagaje. Sikia neno Allahumma hdina fi man hadaita. Ni dua sio dua? Ewe Allah, tuongoze katika wale ambao uliowaongoza. Waafina fi man afaita, na utupatie afya njema miongoni mwa wale ambao unawapatia afya njema. Kisha akasema na pia utupende, utuweke karibu yako miongoni mwa wale ambao uliowapenda. Kisha akasema wabarik lana fima a'taita, tubariki kwa yale ambayo uliyotupatia. Uko unamuomba Allah, alafu waqina sharra ma qadaita, tuweke mbali na shari za yale ambayo uliyotupangia kwamba atatukuta. Akafa akasema innaka taqdi wala yuqda alayk, wewe ndiye ambaye unahukumu na hakuna ambaye anaweza akahukumu juu yako. Hizi zote wewe unahukumu, hakuna ambaye anaweza akahukumu. Ni sifa sio sifa? Ni sifa, unamsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika dua zako msifu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dakhala ala Allah, kisha baada ya hayo yote nafikiri kubidi mwanadamu elekea kwa Allah sasa. Yaani unataka kuleta sasa maombi yako. Wa alaha alayhi fil mas'ala, kisha ng'ang'ania lile suala ambalo unalolitaka wewe. Wa tamalluqihi wada'ahu raghbatan wa rahba. Atamalluq ay atadhallul, unajidhalilisha kwa Allah. Kisha anamuomba Allah raghbatan, kwa utashi. Yaani unamuomba Allah kwa kutaka, sio kuomba kana kwamba vile umelazimishwa, sio kuomba kana kwamba vile umefukuzwa. Unaomba kwa wewe mwenyewe, nafsi yako inavitaka. Warahbatan, na uoga. Unamuomba Allah kwa kumuogopa. Sura inakuwa ni ya uoga. Ukiendaga kumuomba kitu mheshimiwa, unaendaga uko na sura ya kucheka cheka, unaendaga uko na sura kana kwamba vile imo hofu fulani. Basi na mbele ya Allah nenda hivyo, nenda umuombe Allah hali yako uko na uoga, uko na hofu, umesimama mbele ya nani? Kisha akasema watawassala ilayhi biasma'ihi wa sifatihi wa tauhidihi, na uombe dua kupitia kwa majina ya Allah, sifa za Allah na tauhid, kumpwekesha Allah. Hewe Allah, anta samaita bika nafsaka ar-razzaq, Allah umejiita kwamba wewe ndiye mtoaji wa riziki, farzuqni ya Allah, niruzuku ya Mola wangu. Ya Allah, samaita nafsaka shafi, umejiita wewe ni mwenye kuponya watu, fashfini ya Allah, niponye ewe Allah. Ya Allah, umejiita kuwa wewe ni Jabbar, fulani amenidhulumu, Allah wewe ndio wa kunipigania. Allah, umejiita wewe kuwa ni mwenye sifa kadha, kupitia sifa yako hiyo Allah nakuomba kitu fulani. Hakadha msifu Allah. Qul ud'u Allah wa ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Mwiteni Allah kwa jina lolote. Mkitaka mwite Allah, ukitaka mwite Rahmani, ukitaka mwite Al-Malik, ukitaka mwite Al-Quddus, jina lolote utakalolitaka, Allah yuko na majina mazuri. Lakini usilete zile dua za uzushi. Kuna dua ya uzushi Sheikh, waimamu wetu wa tarawih wanaipendaga. Allahumma ya Jabbar tajabbarta bil jabaruti fal jabaruti bil jabaruti mpaka mwisho. Allahumma ya Razzaq tarazzaqta birizqika farrizqu birrizqi mpaka mwisho. Allahumma ya Malik tamallakta bimilkika wal mulki wal mulki mpaka mwisho. Hizi dua ziwage Sheikh.
Tuachane hizi dua za maajabu. Unajikalifisha. Omba dua, Allahumma ya Razzaq urzuqni ya Allah, Allahumma ya Wadud, Allahumma ya Shafi, ya Malik al-Muluk. Mwite kwa majina yake, ya Allah, mwite kwa majina yake, Allah atakujibia. Ila sisi tunaombaga Sheikh, hatumsifu Allah, tumbembelezi, tunafeli. Kisha akasema waqaddama baina yaday duaihi sadaqa. Na wakati unapoomba dua jitahidi uwe mwingi wa kutoa sadaka. Anasema Al-Hasan Al-Basri, dawu mardakum bisadaqa, tibuni magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Kila mwenye kuwa na ugonjwa jitahidi kutoa sadaka sana. Sio kutoa tu sadaka eti utapona, toa sadaka na ufuatishe dua. Ewe Allah, hii sadaka ninaitoa kwa ajili yako, sikushindwa kuipeleka kwenye maasi, sikushindwa kuimpatia mtu anywe pombe, lakini hayo yote hayafai. Ewe Allah, hii pesa nimekuja kuitoa kwa ajili yako Allah. Kupitia pesa hii Allah, naomba iwe ni sababu ya kunipatia ponyo ya magonjwa yangu. Allah atakupa shifa. Allah, sadaka hii ninayoitoa kwa ajili yako, sio kwa mtu fulani wala sijalazimishwa na yoyote, bali nafsi yangu imeridhia, naomba iwe ni sababu ya kunifungulia milango ya riziki. Allah atakupa. Kwa Allah tunashindwa kufanya hivi, lakini mtu kitaka permi unafanyaje? Naam, unachora eh? Ukitaka pasipoti unachora, unaenda kutoa viturire na ni haramu. Unashindwa kumpa Allah Sheikh. Tena zile pesa zenye unampa Allah, faida na kurudilia tena mwenyewe. Ni thawabu unapata na maombi yako unapata. Lakini kule kwenye permi unatoa pesa, unapata dhambi. Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Kumbe tunajiua sisi wenyewe. Fa inna hadha duaa la yakadu yuradu abada. Dua ambayo imezungurukwa na hivi vitu vyote tulivyovitaja ni mara kidogo kutokujibiwa. Ni mara chache eti dua isijibiwe. Itajibiwa Sheikh. Wala siyama in sadafa al-ad'iyata allati akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha madhinnatu al-ijaba. Hasa hasa ukikutana umeomba dua ambazo ziko sambamba na zile dua ambazo Mtume alituambia ukiomba dua inajibiwa. Kama mwenye kudhulumiwa akiomba dua inakwenda. Mtu akiwa ndani ya saumu akiomba dua inakwenda. Mzazi akiomba dua inakwenda. Mfuate mzazi wako. Ewe mzazi wangu, hakika tumefunzwa kwamba dua ya mzazi inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi wangu, inua mikono kwa Allah, niombee kwa Allah nipe afya, niombee kwa Allah nipe mwisho mwema. Mlilie mzazi wako. Lakini leo kuna watu wengine hawaheshimu wazazi wao. Mzazi akifa mtu anafurahi, wallahi unakosa kheri. Unakosa kheri. Mzazi mweke karibu, mshike, usimwache Sheikh. Kila wakati mkumbushe mzee, unaniombeaga dua mzee. Maza unanikumbukaga kwenye dua, usimwache Sheikh. Dua ya mzazi inajibiwa. Hapo mtu akasema mtunzi, au annaha mutadamminatu lilismi al-a'zam, au kaomba dua ambayo itakuwa umetumia jina litukufu miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndio litakuwa darasa litakalofuata. Jina litukufu ambalo ni jina la Allah, ukimwomba kwalo Allah atakupa, ni jina gani? Tutalijua katika darsa litakalofuatia. Allah atuwafikishe, tukutane tukiwa katika afya njema. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.